Sare ukijumlisha na ushindi wa mabao 2-0 tuliopata kule Nigeria, tumetinga nusu fainali. Kongore kwa wachezaji wa Yanga, hongera kwa viongozi wa timu ya Yanga, hongera kwa wanayanga. Tunamshukuru sana sasa na hama na kwa mwananchi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutia hamasa. Hamasa imepokelewa vizuri na hamasa hii itaendelea kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka michezo yetu isonge mbele na timu zetu zifanye vizuri.
Leo mfuko umerudi nao nyumbani.
Leo mfuko unarudi nyumbani, labda kukiwa na maelekezo mengine, lakini kwa mujibu wa kanuni tulizojiwekea ni kwamba mpaka goli liingie. Lakini kwa kweli tumefurahishwa sana na Yanga kuingia nusu fainali.
Kwako wewe umelipokeaje? Lakini ni tukio lako, hili ndio tukio lako kubwa zaidi kwenye historia ya mpira umewahi kuliona au ni lipi jingine ambalo unalikumbuka?
Kwanza, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, salamu zake ni za kuwapongeza Yanga. Amefurahishwa sana na kitendo cha Yanga kufuzu kuingia nusu fainali. Anawapongeza sana Yanga, anawaambia Yanga kwamba yuko pamoja na wao, na mimi mwenyewe pia nawapongeza. Leo tumeandika historia, timu yetu ya Yanga inakwenda kuipeperusha bendera ya nchi yetu hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Jambo kubwa, jambo la heshima, jambo la kuitangaza nchi yetu. Matarajio yetu ni kwamba Yanga baada ya kufuzu, baada ya hapa watajipanga vizuri zaidi kwenye nusu fainali wakafanye vizuri. Mwaka huu sasa hivi tunaanza kutembelea kauli ya rais wa Yanga, Engineer Hersi Said, anataka kombe la shirikisho tulilete Tanzania, na sisi tunaamini Yanga wanaweza kufanya hivyo vizuri na tukaleta kombe la shirikisho hapa Tanzania.
Mheshimiwa, swala la kizushi labda. Tunakuona unavaa jezi ya Simba, unavaa jezi ya Yanga. Unapenda timu gani kati ya hizi mbili?
Mimi nilishasema mimi timu yangu Majimaji haipo ligi kuu, sina nongwa. Kwa hiyo mimi Yanga, Simba zote za kwangu, na hapa nimetumwa na Mheshimiwa Rais nimwakilishe kwenye mechi zote ya Yanga na ya Simba.
Bebeso bebeso.
Ila Majimaji ikiwa ligi kuu, hapo sasa itakuwa kazi. Sasa hivi
Watu wanasema mheshimiwa kina jezi nyingi za upande huu kuliko za upande wa kule. Kila na nyeupe.
ninazo jezi 8 za Simba, 8 za Yanga.
Ila Ally Kamwe alisema ukivaa hii unafurahi zaidi.
Simpingi Ally Kamwe.
Shukrani mheshimiwa.
Asante sana.
Sawa mheshimiwa, ukiachana mambo yote sasa, kama serikali ni kwa namna gani mnajivunia kwa hiki ambacho kimetokea?
Kwa kweli tunajivunia sana. Kama ambavyo mmesikia leo Yanga wameandika historia. Ni mabingwa wa kihistoria na leo wameandika historia nyingine. Kwa hiyo ni mafanikio juu ya mafanikio. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana Yanga, na Mheshimiwa Rais anawapongeza sana Yanga, anasema yuko pamoja nao, na kwenye nusu fainali kama ambavyo alisema, mzigo unaongezeka, umetoka kwenye milioni 5 uko kwenye milioni 10. Kwa hiyo thamani ya Yanga sasa kwa goli la mama ni milioni 10, sio milioni 5. Sawa? Yanga wako kwenye milioni 10 na tunataka wakafanye vizuri kwenye nusu fainali. Na wakifuzu nusu fainali kwenda fainali, kutakuwa na jingine kubwa zaidi. Hilo nitasema siku nyingine.
Wewe ni mwakilishi wa mama na kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mheshimiwa.
Hitilafu ya umeme kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa sisi wote haikutufurahisha. Sasa ni mambo ya kiufundi, labda management ya uwanja baadaye watatuambia kilichosababisha ni kitu gani, lakini wote hatukupenda. Lakini uwanja huu ni mali ya serikali. Baada ya hapa leo tutatoka twende tukajipange, tufanye tathmini, tujue chanzo cha tatizo ni nini na tunachukua hatua gani kuhakikisha tatizo hili halijitokezi. Si jambo ambalo tunalipenda kwa sababu wote mliona hali ilivyokuwa uwanjani baada ya umeme kupata hitilafu na mchezo ukasimama. Hatuwezi kulipenda hilo jambo, na kwa kweli baada ya kupata taarifa tutajua na serikali itakuja kutoka kusema hasa kilichojitokeza ni nini na hatua gani tutazichukua baada ya hapo.
Sawa, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante.